Wadau na wadakuzi huwezi amini kile ambacho the new baby mama wake Oga Obinna ambaye ni mama ya mtoto wa Oga Obinna watano anayefahamika kama Elani, kile ambacho ameweza kureveal pale kwenye ukurasa wake wa social media, na ni kitu ambacho hakitakaa sawa kwake Oga Obinna kwa sababu kuna vyenye ambavyo kimemchimba Oga Obinna, yani kina contradict na statement ambayo alipeana hapo awali wakati ambapo aliweza kudokeza kwamba eti alijua mtoto wake akizaliwa baadaye akiwa pale akifanya homecoming party ya demu wa Facebook, na pia akaweza kudokeza kwamba eti baby mama wa kwake alitoa implant pale na ni kitu ambacho hakuwa anakitarajia pale, na pia akaweza kudokeza kwamba baby mama wa kwake Mama Ella hakuweza kumwambia kwamba yeye ni mjamzito wa mtoto wake, na pia wakati ambapo alijifungua kuweza kumwambia pale, na hii ikaweza kupelekea one of the fan wa huyu baby mama wake Oga Obinna anayefahamika kama Liza Mithamo kwenda mbele na kusema kwamba sasa mbona hukusema uko na ball, uliogopa nini baby girl? Na mamake Elani ambaye ni baby mama wake Oga Obinna alienda mbele na kusema kwamba hii story tutaongea siku ingine, there is always two sides of the story. Na hii comment kuna kitu ambacho inaongea pale ni kana kwamba kuna story ambayo Oga Obinna kuweza kuifichua pale ama kuongelelea kwa sababu ingeweza kukaa mbaya kwake. Na huyu Liz Mithamo aliweza kwenda mbele na kumwambia huyu baby mama Oga Obinna kwamba funguka client, drop the tea, yani amwage mtama kwa kuku wengi, na ikaweza kufanya huyu baby mama wa Oga Obinna ambaye anafahamika kama Tali 254 kwenda mbele na kusema one day drop it like it's hot tea. Wacha tuangalie some of the comments ambazo Wakenya waliweza kureact pale kabla tuweze kuendelea. Hali Hali akasema manze, that boy child did his best, you have seen him taking care of kids. This round tunasimama na boy child anyway, congratulations mama last born. Tali 254 ambaye ni baby mama wa Oga Obinna akasema mimi sina shida yoyote na boy child, he is a good dad. Na hapa ameweza ku acknowledge kwamba Oga Obinna is a good dad. Na Kelda akasema nimepotea potea lakini nimefika sema kupatana na katoto karembo. Na kuna huyu ambaye alienda mbele na kuweza kuadvise huyu baby mama Oga Obinna ambaye anafahamika kama Lucy Marachi na kusema you are so mature, Ella is so cute, avoid online dramas for the sake of your princess. Na yeye akaweza kureply na kusema I'm not the one who made this public, mimi yalinikuta tu. So ukiangalia hii statement ya huyu baby mama Oga Obinna ni kana kwamba yeye hakuwa ready kuweza kumeka huyu mtoto wake akuwe akijulikana pale in public, ndiposa alikuwa amekataa kumwambia Oga Obinna kwamba yeye ni new dad of the fifth child pale. So ukiangalia hivi kuna jinsi ambavyo huyu mwanadada ana contradict na story ya Oga Obinna ambaye alipeana pale, na tunangojea tu muda si mrefu ambapo maybe anaweza amua kumwaga mtama kwa kuku wengi, na aliyasema haya wakati ambapo aliweza kushare picha ya huyu mtoto wake ambaye ni karembo kweli kweli, ambapo alicaption picha yenyewe na kusema my little celebrity Elani Thompson aka the fifth. Hapa ame acknowledge kwamba yeye ndiye mtoto wake Oga Obinna wa tano. Na wadau, hizi habari za Oga Obinna kupata huyu mtoto wa tano ziliweza kumfikia Oga Obinna ambaye alizipokea vyema kabisa na akawa anataka kuwa katika maisha ya huyu mtoto, na akaweza kudai kwamba huyu mtoto akuwa na spend time na yeye every Saturday and Sunday, na akafurahia sana na akaweza kuspend time na yeye, Na pia akaweza kushare video pale na akaweza kusema kwamba huu mtoto wenyewe anamkaa kila kitu hadi jinsi ambavyo ana behave, hamna haja ya DNA. Wadau, what's your comments about hizi contradictory statements za huyu baby mama wa Oga Obinna?